Wa memorandum ya fedha hii nakukabidhi kwanza hii certificate ya makabidhiano ambayo ina mali, madeni, watu, vitu vyote vinavyotakiwa vilivyoorodheshwa mle. Hiyo ya kwanza. Lakini hivi hapa ni vitendea kazi ambavyo pia vimeainishwa kwenye ile sheria.
Ni kauli ya aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Songwe mkoani Songwe Elias Nawela, ambayo ameitoa katika kikao maalum cha makabidhiano ya ofisi na mkurugenzi mpya yaliyofanyika katika ofisi ya halmashauri hiyo. Nawela ambaye pia amekuwa mkurugenzi mtendaji wa kwanza tangu kuanzishwa kwa halmashauri hiyo mwaka 2016 amemkabidhi kijiti hicho Bi Fauzia Hamidu.
Ni utaratibu wa nchi yetu kukabidhiana vijiti, na hii imetokea toka zamani, toka enzi za ukoloni. Alikuweko Richard Turnbull sijui akamkabidhi Nyerere, Nyerere akampa Kawawa, Kawawa akampa Nyerere tena, na hiyo imeendelea mpaka rais wa sasa. Kwa hiyo ni utaratibu uliopo wa kukabidhiana vijiti. Lakini vile vile kwa hizi siku nilizokaa, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniona na kwa kuona kwamba nije kuwa mkurugenzi wa kwanza wa kuanzisha halmashauri ya Songwe. Kwa hiyo mimi namshukuru Rais, na kwa hii miaka miwili niliyokaa ndo kazi kubwa hasa niliyoifanya nikiwa mimi na viongozi wenzangu, mwenyekiti, mkuu wa wilaya, mbunge na wakuu wa idara, tumeweza kufanikisha hilo jukumu la kwanza la kuanzisha halmashauri yetu ya Songwe.
Lakini je, nini kauli ya Bi Fauzia Hamidu, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo, mara baada ya kupokea kijiti hicho?
Tumepewa majukumu ya kuijenga Songwe, majukumu ya kiutendaji, majukumu ya kukusanya mapato, majukumu ya kuongezea maendeleo wananchi. Ni mategemeo yangu kwamba kwanza mtambue tutapima utendaji wetu wa kazi kwa namna ambavyo tunashiriki katika kuongeza kipato cha halmashauri kwa kukusanya mapato na kuhakikisha mifumo iliyowekwa thabiti ya udhibiti wa matumizi tunaitumia ipasavyo, ili hizo fedha chache ambazo tuna kipato kidogo ambacho tunakikusanya kiweze kuonekana. Siku tunayoondoka Songwe tuache alama, watusimulie kwamba alikuwepo huyu, alifanya hiki. Vile vile na wasii team working. Kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo tushirikiane, tuelezane, tukosoane, kila mtu weledi wake autumie kwa kadri ambavyo amejaliwa ili kuleta maendeleo. Na kingine tutakachopimwa sisi ni namna gani tumewaletea wananchi wa Songwe maendeleo, huduma, tumewainua kiuchumi kwa kiwango gani. Vyote hivi vinategemea weledi wetu sisi kama watendaji.
Abraham Simbila ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo.
Upande wetu sisi kama wanasiasa tunaahidi kabisa kwamba tutakupa ushirikiano wote unaostahili kukupa kama mtendaji, kama mkurugenzi mtendaji kwa kipindi chote tutakachokuwa na tutakapokuwa wote. Nadhani mwenzangu mbunge yeye alishafanya juhudi, nasikia siku ile ya kwanza alikutafuta mpaka mkaonana mkasalimiana. Tunaye mbunge kijana anayejituma, anayeelewa nini anachokifanya. Kwa siku yetu ya leo kwenye zoezi hili la kukabidhiana ofisi, nishukuru sana kwa kitendo hiki. Bwana Nawela unaondoka, lakini naamini zoezi hili tunalifanya katika mazingira ya maelewano kabisa, ya amani, kwa mujibu tu wa taratibu za sheria na nchi zetu inavyotaka kwamba mmoja anapoondoka lazima mkabidhi mwingine. Mimi nikuombe uipokee ofisi hii ili tuendeleze lile ambalo mwenzio alikuwa ameanza nalo. Uzuri amekuachia watendakazi wapo, na sisi kama wanasiasa tutakupa ushirikiano wa hali ya juu.
Akihojiwa na waandishi wa habari nje ya ukumbi, Nawela ameelezea mafanikio yaliyopatikana kipindi chote akiwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo.
Tumefanya kazi vizuri, tumekuwa wa kwanza kwenye kukusanya mapato, tumepata hati safi mara mbili mfululizo, mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Kwa kweli hayo yote sio mambo madogo, ni kwamba ni mambo ambayo yametokana na ushirikiano wa kiuongozi pamoja na changamoto zilizokuwepo. Tuliweza kuacha tofauti zetu na kufanya yale mambo ya msingi ya kisheria yanayotakiwa vizuri, kuhudumia wananchi, kuhakikisha vikao vya kisheria vimefanyika, kukusanya mapato, kuanzisha miradi ya afya, ya elimu, miradi ya maji. Tumefanya vizuri, ingawa pia tulikuwa na changamoto kadhaa.
Kwa mfano watumishi, kwa mfano kwenye idara yetu ya maji tuna mtu mmoja tu. Sasa mtumishi mmoja kuweza kufanya maandiko, kwa sababu serikali siku hizi inabidi wapelekee maandiko waweze kukupa fedha, imekuwa ni changamoto. Kwa mfano kwenye idara ya mipango tumekuwa na watumishi wachache na idara nyinginezo, lakini sasa hivi huu mwaka huu tumeona serikali imefunguka, imetuletea fedha nyingi kwa ajili ya mahospitali, vituo vya afya, hospitali ya wilaya, miradi ya maji. Hata juzi tu tulizindua mradi wa maji hapa, lakini na mengineyo tumeletewa watumishi, imepunguza sana ile ombwe lilokuwepo la watumishi, kwa mfano kwenye kada ya afya, kwa walimu lakini pia hata watumishi wetu tumewacha wamelipwa mafao yao. Kwa kweli yale manunguniko yaliyokuwepo sasa hivi ni kama yameisha au kupungua sana, ingawa tunajua na sisi tunawaambia watumishi, kila mtu ajitahidi kufanya kazi kwa kadiri alivyosomea na kwa kadiri alivyoomba. Yaani hamna kupendwa au kuchukiwa kwa sababu ya sura au jina. Promotions, kupata mafanikio zaidi yanakuja na vile wewe unavyoweza kufanya kazi yako.
Kampuni ya simu TTCL tumekuwa karibu nawe kwa kipindi kirefu kwa sababu wewe ni muhimu kwetu. Kwa kutambua uzalendo ndani ya nchi yetu, tunakuja kwako sasa kama shirika la mawasiliano Tanzania, TTCL Corporation. Kwa miundombinu na teknolojia tuliyonayo sasa, tunakuhakikishia wewe Mtanzania kukufikia popote ulipo, kukupatia huduma katika ubora wa hali ya juu na kwa gharama nafuu zaidi, huku tukizingatia usalama wa mawasiliano yako ya simu na hata internet. TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.